Toa taarifa kuwa watu wasiovalia barakoa hawatapata huduma za kibiashara kama juhudi ya kupambana na tandavu ya korona. Aidha, aliongeza kuwa kaunti zilizo na shehena kubwa ya dawa za kupunguza makali ya ukimwi zitagawia kaunti zilizopungukiwa, huku shehena ya kwanza ya dawa zilizokwama katika bandari ya Mombasa ikiachiliwa.
Baraza la magavana nchini linakubaliana na wazo la Rais Uhuru Kenyatta kufungua kaunti 5 zilizokuwa na nembo ya eneo la gonjwa hatari la korona. Katika vita dhidi ya korona, zaidi ya kaunti 33 zimeongeza vitanda vya wagonjwa wa korona walio mahututi. Kufikia jana, watu zaidi ya 160,000 walikuwa wameambukizwa na korona, ishara kuwa virusi bado vinasambaa.
The Council of Governors supports the decision by His Excellency the President to lift the cessation of movement in the disease zones, areas following the decrease in COVID-19 infections in the 5 counties. This gives Kenyans an opportunity to inject extra time to their businesses, which will in turn boost the economy.
Hata hivyo, baadhi ya maeneo ya ibada hayafuati kanuni za kupunguza msambao wa COVID-19. Aidha, watu ambao watakiuka kuvalia barakoa hawatapata huduma za madukani, huku Kenya ikikazana kupambana na gonjwa hili. Baraza hili limeweka mikakati ya kuhakikisha watu wanapimwa virusi vya COVID-19 katika mipaka ya nchi licha ya upungufu wa vifaa vya kupima virusi hivi. Aidha, kaunti zote zitapata gesi aina ya oxygen bila malipo.
So take care of yourself and be strict, resolute and unapologetic about it. In the last 1 week,
Swala nyeti la upungufu wa dawa za kupunguza makali ya ukimwi almaarufu ARVs linashughulikiwa. Baraza la magavana nchini likisema kuwa baadhi ya kaunti zilizo na shehena kubwa ya dawa hizi zitagawia kaunti zilizopungukiwa. Haya hayakijiri, shehena ya kwanza ya dawa zilizokwama katika bandari ya Mombasa tayari imeachiliwa na inatarajiwa kufika katika hospitali tofauti nchini.
It will work to ensure that services will be delivered promptly to persons living with HIV, AIDS, and affected by tuberculosis and malaria through healthcare workers. Counties with high stock of HIV, AIDS commodities are now considering redistribution to other counties with low stocks.
Ijumaa tarehe 7 Mei, baraza la magavana nchini kwa ushirikiano wa Wizara ya Afya litazindua mpango wa vifaa vya usimamizi wa taka katika hospitali nchini.